Kila mtu atakuja na kampeni yake, lakini hatutaweza kuzifanya kampeni hizi kuwa endelevu kwa sababu vyombo ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kupambana na tatizo hili sisi wenyewe hatuvipi uwezo wa kufanya kazi. Serikali ya awamu ya tano ina ajenda ya kubana matumizi, inabana matumizi mpaka kwenye vyombo ambavyo vinapaswa kufanya kazi, ambayo sasa yanatoka matamko ambayo kwa dhahiri kabisa yanaendana na kinyume na mfumo wetu wa utoaji haki. Sasa jambo hili tusiliangalie kishabiki, tusiliangalie ni mtu gani amesema, amepingwa na nani, ameungwa mkono na nani. Tutakuwa tunakosea sana. Hii nchi hii kwa mujibu wa katiba, you are innocent until proven guilty. Tunachojengewa sasa hivi ni moja, ni kwamba once you are accused you are guilty. Hili ni tatizo, na hili ni tatizo ambalo bunge hili lazima ilikemee, kwa sababu leo, mheshimiwa bunge, hii ni kama mchezo wa mtego wa panya. Mtego wa panya huu. Leo hii kuna watu wamekamatwa, kesho mkuu wa mkoa mmoja ana chuki na mbunge, anasema nenda karipoti polisi, una madawa. Utasema nini? Na sisi kama hatukusimama kuhakikisha kwamba mfumo wa haki unafanya kazi, hakuna atakayesimama kututetea atakapotufikia sisi. Kwa hiyo naomba mheshimiwa mwenyekiti, naomba sana. Kwanza, hakuna mtu anayeweza kuthubutu kukataa kwamba tuna tatizo la madawa na ni lazima kulifanyia kazi. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa. Lakini ni lazima sisi kama watunga sheria, sisi kama wasimamizi wa serikali, tusimame kidete, tuseme kwamba lazima taratibu zetu za kisheria na katiba ziweze kufuatwa. Na hii itatusaidia sana. Manake matamko ambayo wakati mwingine yanaweza kuwa ni matamko ya kawaida yanatoka, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa sana katika vita yenyewe ambavyo tunakuwa tunapambana nayo. Kwa mimi rai yangu, na mengine nimeyatoa kwa maandishi sababu nidhani kwamba muda utakuwa ni mfupi sana. Rai yangu kubwa ni hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwamba kama vita hii ni vita ya zaidi ya mkoa mmoja, basi vita hii iendeshwe na viongozi wa kitaifa wenye mamlaka katika maeneo haya. Maana yake si Kigoma wewe tuna msemo, ukiona kifaranga yuko juu ya chungu, ujue chini kuna mama yake. Tukiendekeza hali hii, tutakuja kupata matatizo makubwa sana. Tulaani, lakini tuhakikishe haki inatendeka. Tushiriki kwenye kupambana, lakini tuhakikishe haki inatendeka. Hata siku moja tusionee mtu wala tusimfanye raia yeyote wa nchi hii aonekane kwamba anaonewa kwa sababu yeye hana madaraka, kwa sababu yeye ni mnyonge, kwa sababu yeye hana vyombo vya ulinzi na usalama vya kuweza kuagiza na kufanya.